Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana K, vipi?
Poa.
Shwari?
Ah, vibaya mno dada.
Au una raha?
Vibaya mno.
Bwana, mchezo wa leo umeuona, lakini dakika 90.
Yes. Nilikuwa naangalia naona Simba tumeposti.
Eh?
Tumeposti huyu.
Mmeposti nini?
Huyu ni chui, tumemng'ata shingoni, tumemweka love bite.
Mmemweka live bite.
Chui kaekwa love bite.
Kwao, nyumbani kwao.
Inauma hiyo. Yaani wewe umeolewa alafu unapigwa kwenu. Aibu, fedheha. Ndugu na jamaa waliokuagiza kapambanie jambo nao wamechanganywa humo humo.
Umo umo. Ushindi huu unawapa faida gani kwa upande wa Simba?
Faida ni kwamba tunaendelea kuimarika siku zinavyozidi kwenda, vile ambavyo wanatutabilia mabaya wake wakijua kwamba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi hii, kwa safari hii yuko upande wetu. Tunaendelea kutangaza ubaya ubwela kila tunapokwenda, na tutafanya hivyo zaidi na zaidi. Leo hii tumepata furaha, leo hii tunakwenda kula mwaka mpya tukiwa kileleni na makoti yetu, baridi likiwa kali kama tuko Australia, kumbe tuko Tanzania. Na hapa Singida kuna baridi kweli kweli, na ni kama ambavyo sisi tupo kileleni.
Unatetemeka.
Makoti tunatakiwa tutengenezewe makoti ya hali ya juu. Sunderland the only one. Fanya jambo baba, ili baridi litatuua.
Na kuna watu
Tumekaa kileleni muda mrefu.
hii mechi walikuwa wanasema kwamba mnatoa sare au mnapoteza kabisa.
Na kuna wengine wameumia kuliko waliofungwa. Yaani Wazalamu wameumia kuliko Wanyaturu. Chukua hiyo.
Wazaramo wa dawa wameumia kuliko Wanyaturu Singida.
Wazalamu wa Twiga na Jangwani wameumia kuliko Wanyaturu wa CCM Liti.
Ndio.
Dunia ina mambo hii. Anapigwa jirani, unampiga mkeo ndani ya nyumba anaumia jirani.
Anaumia jirani.
Ila ndo rai ya kushobokea dundo. Mtoto kautaka tumempa.
Mmempa.
Sasa wakapeane huko.
Unaona kuna mtu ambaye anakuja kuwatoa pale kileleni mlipo sasa hivi?
Asijajua. Sijajua. Ila kwa hali ambayo tupo nayo sisi. Yani mlingoti chuma, bendera chuma.
Bendera chuma.
Watafute upepo wa kupeperusha hii bendera. Mnyama ameamua, anashinda huko anajenga timu yake.
Anashinda.
Huko anajenga timu.
Kwa hiyo kumbe Simba bado haijakamilika.
Fadu ana asilimia 25 ya kikosi.
25 kwa hiki ambacho tumekiona leo.
Kama anavyosema Elia Mpanzu ana asilimia 7 mpaka sasa hivi.
Acha utani.
Kwa anakaribia asilimia 93 hapo za kumuona Elie Mpanzu, Magic Boy, Father Christmas and mwaka mpya, Happy New Year for Elie Mpanzu. Hey, wewe.
Raha eh?
Vibaya mno.
Ubora wa Yusuf Kagoma unaona kabisa ameanza kuipa timu kile ambacho kinahitaji.
Exact, Kagoma ni fantastic, miongoni mwa mchezaji bora sana sana, na ndiyo maana aliwafanya watu wakaandika barua za uchumba wakazileta, sisi kama Simba tukazichukua tukazichana chana tukatia kwenye dustbin. Ni miongoni mwa mchezaji mzuri, amekata sana umeme leo. Ulipo mpira yeye yupo. Utachagua aondoke na mpira wewe ubaki chini.
Wakati mechi inaendelea, lakini nika napita kwenye mitandao bado maneno yalikuwa ni mengi sana dhidi ya ushindi wenu mlioupata.
Ukoje? Yani maneno yanasemaje?
Unasema bwana refa ni kama vile anaibeba.
Kafanyaje? Safari hii watalalamikia kila mtu. Yaani watalalamika mpaka wataenda sehemu nyingine kwenye malalamiko. Sisi tunafanya kazi yetu ya kutangaza nadharia yetu ya ubaya ubwela, na insha Allah unaendelea kutikisa. Leo ubaya ubwela umeunguruma kwenye ardhi ya Singida. Wana Singida wamefurahi sana. Hususan kumuona Fabrice Luamba Ngoma akiweka kichwa pap. Waambie tumewafunga kwa kichwa, kichwa.
Kichwa.
Ndio kimeingia pap.
Watani zenu wa pira gusa achia twende kwao. Hawapi pressure kwa namna ambavyo wamerejea kwenye ubora wao?
Ubora gani?
Ubora. Unaona Prince Dube kila mechi anaweka. Mechi ya 4 mfululizo.
Hao nao wanapapatika tu, wanatafuta pa kutokea.
Kwa hiyo hawapi pressure.
Sisi hatushindi kwa makando kando. Wala hatushindi kwa tia maji tia maji, wala hatushindi kwa kutoa hela mfuko huu kuweka mfuko huu. Sisi tunashinda kwa nguvu zetu na kwa ubora wetu. Yeah. Hivi Ahmed Ally amekuja kweli?
Ahmed Ally yuko Mtwara.
Hajakuja.
Hajakuja.
Ila tumemwakilisha.
Mashine ya kuongea.
Tumemwakilisha vizuri, asipate shida.
Ndio, asipate shida.
Yeye hayupo, sisi tupo.
Kuendelea kubaki kileleni ni raha kiasi gani? Na unatuma salamu za namna gani kwa watani zenu?
Raha isiyo kithiri. Sio lazima tuwaongelee hao, wanapenda sana kiki. Raha iliyo kithiri, raha kubwa. Tunakwenda kuanza 2025 tukiwa kileleni. Waambieni tunakwenda kuingia 2025. Niongee kwa Kiswahili, huenda hawaelewi Kiingereza.
Ndio.
2025 mnyama akiwa kileleni, akiwa na mechi zake 15, akiongoza magoli, akiongoza clean sheet, akiongoza kwa alama 40. Wafikishieni taarifa.
Taarifa zimefika.
Au sio?
Shukrani sana.
Asante sana.